Shukran sana.
Ametaka niseme na wasaidie, basi na Mungu asaidie Clifford Ndimbo.
Sawa jamani, shukran. Tumemsikia mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa.
Jamani, habari za mchana. Mimi sina mengi. Kwanza nishukuru kwa mkutano wa jana ambao ulikwenda vizuri, lakini kubwa lililonileta hapa ni kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Algeria. Kwa vyovyote vile mechi itakuwa ngumu. Algeria wana wachezaji wengi wakubwa, lakini sisi tuko nyumbani. Mashindano kama haya ni lazima utumie vizuri home ground, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Tushafanya hivyo kwa Algeria. Wengi mnaizungumzia mechi ambayo tulitoka sare hapa 2-2, lakini Algeria wakiwa na kikosi bora kabisa na wakitoka miaka michache nyuma kushinda ubingwa wa Afrika, walikuja hapa Dar es Salaam tukawafunga goli 2-1 za Eddy Lunyamila na Madaraka Suleiman 1995, wakiwa na wachezaji wakubwa hapa tuliwafunga katika qualify kwenda AFCON, na bahati mbaya tulikosa nafasi kidogo tu ile AFCON ya 96 ya South Africa. Kwa nafasi na uwezo wa kuwafunga tunao, lakini wachezaji wetu sasa hivi washakuwa na wamejengeka huo utamaduni. Tulikuwepo zamani tulikuwa tunajua timu za taifa hata mahali ilipokuwa ikiishi miaka ile ya 90, miaka ya 80 mpaka miaka 2000 kabla ya ujio wa rais wa awamu ya 4 na timu ya kina Maximo, timu zilikuwa zinakaa pale Salvation Army pale. So dogo unaenda kula pale, unaangalia wachezaji da kama vile unakula chakula cha ubwabwa nyumbani kwa mama. Lakini leo timu ya taifa inakaa sehemu nzuri, inasafiri kwa private jet. Private jet, ndugu yangu, muisikie hivyo hivyo, chuma kukitoa hapa kukipeleka Niger ni kazi kubwa wanafanya washirikisho. Timu za vijana zinacheza mashindano yote. Siku hizi hakuna mashindano haya Tanzania imejitoa, si Serengeti imejitoa, si timu ya taifa hamna, kila shindano tumo, na hatutafuti nauli, hatuchangishi bakuli wala nini, tunakwenda, na ndio maana tumefika mpaka World Cup ya vijana under 17. Hii manake kuna kazi kubwa wanaifanya. Sisi wajibu wetu ni kuwasukuma, kuwashukuru, lakini na kuwatia shime. Kesho ikitokea bahati mbaya, mpira ni mchezo ambao wakati mwingine hauna tu na ukatili, una dhulma, mnadhulumiwa, sio kwa maana ya mareferees au vipi, dhulma tu ya matokeo, gonga posti, ikipigwa kipa kaokoa, ikipigwa offside, ile ni dhulma. Timu sahihi inakosa matokeo sahihi. Sasa ikitokea bahati mbaya hii, tujue huu ni mpira, tusianze kunyoosha vidole aidha wachezaji ama makocha ama viongozi wa shirikisho. Sisi wote ni Watanzania. Ikitokea bahati mbaya tumefungwa ni nchi, hajafungwa Karia wala Clifford wala Kidau wala Kim Poulsen wala wachezaji, tumefungwa nchi. Niombe tuache tofauti zetu, baada ya kesho tutarudi kwenye tofauti zetu. Tukimaliza tu dakika 90 pia tuanzishe mijadala yetu. Lakini sasa hivi concentration, focus yetu kila Mtanzania ielekezwe kwenye mechi ya kesho, na naomba sana Watanzania wenzangu twende uwanjani kuwashangilia timu yetu inshallah. Tukipata matokeo itakuwa ahlan wa sahlan, lakini ikitokea bahati mbaya, hiyo ndiyo football. Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana wanahabari.
Shukran sana.
Ametaka niseme na wasaidie, basi na Mungu asaidie Clifford Ndimbo.
Sawa jamani, shukran. Tumemsikia mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya timu za taifa amezungumza mambo makubwa kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho, lakini kama nilivyosema jana pia kwamba mambo yote haya bila nyinyi waandishi wa habari pia kiukweli hayawezi kufika popote. Kwa hiyo pia tuwashukuru, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Tuendelee kuisukuma nchi yetu, tuendelee kusukuma timu zetu za taifa Kama tunavyofahamu kwamba tunapeperusha bendera ya taifa na tupeperushi bendera ya mtu. Kwa hivyo pia kesho bila shaka kwa wingi wenu niliouona leo, basi bila shaka kesho pia wingi wetu tutakuwa sote uwanjani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Naamini kwamba alichozungumza Haji hakina maswali.
Lakini
Kwa hiyo kwa sababu wenzetu pia wana mkutano wao ambao walisogeza mbele kwa sababu ya timu ya taifa, basi baada ya kumaliza haya, naamini wote kwa umoja wetu tutaelekea tena kwenye eneo lao.
nimwandalia, nimetafuta gari hapo Costa kwa wale ambao watakuwa na usafiri, basi angalau muwahi. Tuliahirisha kwa sababu timu ya taifa mbele, club zetu zinafuata. Pale mwantarishia gari hapo, nadhani jamaa washaleta basi.